السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye mwendelezo wa kalima zetu kabla ya Isha kuhusiana na misingi yenye kutakasa nafsi. Misingi hiyo iliyotajwa na wanazuoni wakikusudia kutoa nasaha na wakikusudia kutoa maelekezo ya kwamba tushikamane nayo hiyo misingi, na itakuwa ni moja katika sababu kubwa sana za kutakasika nafsi zetu sisi kama Waislamu. Msingi tulioueleza ambao tulisimamia nao ni msingi unaofungamana na dua, i'tida katika dua, tukaona ni vipi. Leo tuko kwenye msingi mwingine miongoni mwa hiyo misingi. Sheikh anasema at-tazkiyatu takhliyatun wa tahliya. Tazkia yani kutakasa nafsi. Ukitaka nafsi itakasike, lazima uyafanye mambo mawili katika nafsi yako. Yani nafsi zetu tuziweke kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza nasema ni at-takhliya thumma at-tahliya. Vilma viwili ukivitemka utaona vinafanana, lakini vina maana tofauti. Takhliya kwa khe maana yake ni kusafisha, na tahliya kwa he maana yake ni kupamba. Kwa hivyo tunapotaka kutakasa nafsi lazima kupatikane takhlia, yani nafsi tuzisafishe kutokamana na machafu yote ya maasi, tathhiriha min as-sayyiati wal maasi wadh-dhunubi. Ukimaliza hapo ndio uende kwenye stage nyingine ya tahlia, alafu sasa ndio ufanye mambo mema, taat na qurubat zile, ili nafsi yako iweze kupambika na amali ambayo ni njema. Kwa maana hii walioitaja wanazuoni, hufai kuruka, au unaweza kusema hufai kutanguliza au kuchelewesha. Hufai kutanguliza tahlia ukachelewesha takhlia, haitakiwi hivyo. Inatakiwa ziende kwa namba, awalan takhlia thumma tahlia. Mfano wake ni kama mwenye kujenga nyumba. Mtu akimaliza kujenga nyumba, ashamaliza, kinachofuatia kwanza ni plasta, alafu rangi, ama rangi kisha plasta. Kwanza plasta kwanza. Ukimaliza kupiga plasta nyumba nzima, kisha uwaite mafundi wa rangi, na wakija pia wasipige rangi kwanza, wakapiga msasa pale mpaka kukawa laini pale, kisha sasa ndo wakaanza brush. Lakini ukimwona mtu amemaliza kujenga nyumba hajapiga plasta, ameita mafundi wa rangi, ana matatizo ya akili itakuwa, au sivyo? Tayib. Kwa hivyo na kwenye kuitakasa nafsi lazima kwanza tuanze na takhlia, safisha nafsi kutokamana na machafu yote Na maasi, kisha sasa ndio uipambe kutokamana na mema. Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Qur'ani tukufu pale aliposema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mambo mawili. Neno lake Mungu aliposema tutahhiruhum, pana ishara ya maqam ya takhliya. Tutahhiruhum, sadaka zao ukitukua zitasafisha nafsi zao, zitawasafisha wao. Wanatutahiruhum kwanza, pana maqam ya takhliya. Kisha watuzakihim biha, hapa pana maqam ya tahliya. Baada ushasafisha, kisha zitawapamba kutokamana na mambo ambayo ni mema na thawabu walizozifanya. Kwa hivyo Muislamu akitaka kutakasa nafsi, hapana budi kwanza aisafishe kwanza, kisha ndio aipambe. Lazima mwanzo ukaoge, ujisugue, ujitoe nongo, kisha sasa ndio ujipige maperfume, uvae na nguo nzuri. Sio umekuja na jasho jasho lako na nongo nongo zako, umepiga mkanzo wa Ijumaa na perfume kwa juu, haiendi. Kwanza jisafishe, kisha ndio ujipambe. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema watazkiya au at-tazkiya wa in kana asluha an-nama'u wal barakatu wa ziyadatu al-khairi fa innaha tahsulu bi izalati sharri. Asema tazkiya japokuwa asili yake ni namaa, ni kukuza, ni baraka, ni kuongeza kheri, lakini hayo yote kukua, baraka, kuongeza kheri, asema tahsulu bi izalati shar, zitapatikana utakapoondosha zile shari kwanza zote, kisha sasa ndio yaje mengine. Falihadha, asema kwa maana hiyo, sara takhalli au afwan sara tazakki yajma'u hadha wa hadha. Ndio maana ikawa neno at-tazkiya linakusanya mambo mawili ya kusafisha, baada dhalika kupamba. Na ukija kwenye tafsir ya al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kwenye aya Mwenyezi Mungu aliposema balillahu yuzakki man yasha, asema ay bil imani wal amali salih, Mwenyezi Mungu humtakasa amtakaye. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, au balillahu yuzakki man yasha. Maana yake asema al-iman wal amalu salih watakhalli bil akhlaq, watakhalli min al akhlaq ar-radhila, na kujisafisha kutokamana na tabia mbovu, watahalli bisifati aljamila, kisha ujipambe na tabia ambazo ni mzuri. Kwa hivyo Shekhe hapa katufundisha jambo la msingi sana ambalo linatakiwa lizingatiwe kwa kila anayetaka kujirekebisha au kuleta mabadiliko mahali. Shafahamu, kwanza lazima utoe yale magorogoro ulionayo kwa maana zote mbili, kama ni hisia au ni maanawi. Maana hisia kama mifano tuliopiga, umegura kwenye nyumba mathalan, pia unataka kuishi hapo, ile nyumba lazima kwanza utamuita kibarua, umpige 500 yake akusugulie zile tiles kwa acid, safishe vizuri, atoe matakataka, maboksi, michanga iliyokuwa iko pale, feni zile ambazo zilikuwa zimeshikashika kutu zipigwe msasa, kisha sasa ndo kulete fundi apige spray nyeupe, ulete kitanda chako, ulete magodoro, ulete na vitu vingine. Mafhum? Hii ni upande wa hisia. Ama maanawia ni masala ya nafsi tulivyozungumza. Kuitakasa ni kuisafisha kwanza kutokamana na maasi, kila aina ya maasi nafsi uisafishe. Baada dhalika sasa ndiyo Ufanye zile taat na mambo ambayo ni ya kheri. Kupitia njia hizo au barabara hizo itakuwa ni wepesi mtu kwenye kuisafisha nafsi na kuitakasa kutokamana na maafa ambayo yaliyoenea. Insha Allahu Taala tutakamilisha zile kawaid nyingine zilizobakia. Baada ya kukamilisha inshallah tutaona, tuangalie na mambo mengine 10 kwenye kumi la pili, kisha tutafute na mengine 10 kwenye kumi la tatu inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.